Mic Media TZ.
Habari mfuatiliaji na msikilizaji wa Mike Media TV. Leo tunazungumzia swala moja la imamu wa dini ya Kiislamu alokuwa anapatikana katika nchi ya South Africa ambaye alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa stori yake ni kwamba bwana huyu anaitwa Bwana Hendrik alizaliwa mnamo Juni mwaka 1967. Bwana Hendrik alikulia katika familia ya Kiislamu yenye misingi ya kidini, hivyo alisomea masuala ya Kiislamu katika chuo kikuu cha Islamic Studies nchini Pakistan. Mnamo mwaka 1991 alioa na kupata watoto, lakini alitalikiana na mkewe mwaka 1996 alipofichua hadharani mwelekeo wake wa kijinsia kama shoga. Katika mwaka huo alianzisha shirika la Inner Circle ambalo baadaye lilibadilishwa jina na kuwa Al-Fitra Foundation likiwa na lengo la kusaidia Waislamu wa LGBTQ. Hii inamaanisha ni yale mashirika yanayosapoti ushoga, kupatanisha imani yao na utambulisho wao wa kijinsia. Hendrik alikuwa na mtazamo kwamba hakuna kifungu katika Qur'ani kinachokataza ushoga, akieleza hadithi ya Sodoma na Gomora kama onyo dhidi ya ubakaji badala ya ushoga. Mtazamo huu ulikinzana na tafsiri za Kiislamu za jadi na hivyo kumletea upinzani kutoka kwa viongozi wa kidini na jamii kwa ujumla. Muhsin Hendrik anayejulikana kama imamu wa kwanza duniani aliyejitambulisha wazi kuwa ni shoga ameuawa kwa kupigwa risasi karibu na mji wa Gqeberha, Afrika Kusini. Hendrik alikuwa akiongoza msikiti maalum wa Waislamu wa LGBTQ. Alivamiwa na watu wawili waliokuwa wamejifunika nyuso wakati wa akiwa ndani ya gari yake. Washambuliaji hao walizuia gari yake wakamimina risasi kisha wakakimbia. Hadi sasa mamlaka hazijabaini chanzo cha shambulio hilo, lakini mashirika ya kimataifa ya LGBTQ yanahofia kuwa huenda ilikuwa ni uhalifu wa chuki. Hendrik aliyekuwa mtetezi shupavu wa haki za LGBTQ ndani ya Uislamu aliwahi kukiri kuwa alipokea vitisho, lakini alisisitiza kuwa kuishi kwa kweli kulikuwa na umuhimu zaidi kuliko hofu ya kuuawa. Pamoja na yote, furaha na shangwe zimetawala maeneo mengi ya Afrika Kusini pamoja na sehemu nyingi duniani. Kiufupi ni hawacheki na wowote. Nini maoni yako juu ya swala ambalo limetokea la imamu katika dini ya Kiislamu kusapoti au na kuwa na mapenzi ya jinsia moja na kusapoti mashirika? Je, ni maoni yako yapi kuhusiana na swala hili? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comment section, maoni yako yatasomwa.